Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tungeomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification ili kuweza kupata new updates ambazo toka tunakuwekea pale pindi tunapokuwa tunaziweka katika channel hii. Habari mpya ambayo imetufikia kwa usiku huu wa leo. Tumezoea ndugu yetu Clemence Mwandambo ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana nchini kwa kuongea vitu mbalimbali akiwa yuko polini. Lakini sasa naona mambo yamekuwa ni ndivyo sivyo sa kwake. Hatujui ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kimempata au ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kimemkumba, lakini tunasikitika kwamba tunaona hatuko naye tena. Tunapozungumzia habari ya kufa, tunazungumzia hapa vifo vya aina mbili. Kuna kufa kimwili, kuna kufa kiroho. Kwa Clemence Mwandambo amekufa kiroho kwa sababu vile vitu ambavyo alikuwa anazungumza kwa upande wa sasa hivi tunaona tuvioni tena. Hiyo imeleta shauku sana na kuweza kujua sivyo vile ambavyo tumeweza kumzoea Clement Mwandambo. Mara kwa mara amekuwa akiwa anaonekana katika sehemu mbalimbali, lakini sasa tumekuwa hatumuoni tena. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba amekumbwa na nini? Hajaweza kusema. Kimemkuta kitu gani? Hajaweza kusema. Lakini sasa mambo ambayo amekuwa akiongelea, wengine tunaona amekuwa ni yanaleta tija, lakini pia sio ya tija. Je, kakumbwa na kitu gani Clemence Mwandambo? Kiukweli tunakuwa tunashangaa sana kwamba au anaweza akawa amenyamazishwa, au kwa watu wengine wanasema labda anaweza akawa ameshonwa mdomo, anaweza akawa ameshonwa mdomo kwamba aache kuongea ongea. Imekuwa ni issue ambao wengi tunajiuliza, ikiwepo hata mimi pia binafsi nikiwa najiuliza. Lakini tunapozungumzia masuala mazima, tunatakiwa tuzungumzie na upande mwingine pia. Yes, kwa sababu kila mmoja anakuwa na mitazamo yake tofauti tofauti, na kila mmoja anakuwa yuko huru kuongea jambo lolote ambalo anaona linafaa kwa jamii au linaweza likaleta tija kwa jamii. Yes. Lakini kuongea pia lazima kuweze kuwepo na mipaka, kwa sababu huwezi ukawa unaongea ongea tu. Unapozungumzia swala zima la habari ya mzalendo wa kweli, mzalendo wa kweli ni mtu yeyote ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake, na mzalendo ni mtu ambaye hapendi kuona nchi yake inapata maswaibu ya hapa na pale, ikiwepo vita. Atatumia nguvu zake na jitihada zake kulinda amani, kulinda mali za nchi pamoja na mustakabali mzima, yes, wa taifa. Huyo ndo mzalendo wa kweli. Sasa tunapozungumzia habari ya machafuko ambayo yalitokea kipindi cha uchaguzi, moja kwa moja kwa mimi binafsi naweza nikasema machafuko haya yanaweza yakawa yalisababishwa hasa na wanaharakati au wale wanaojiita wanaharakati ambao wapo huko nje, ambao wanabwabwaja na kumsema vibaya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujali itifaki. Sasa huwa hatuwezi tukasema ni uzalendo kwa sababu baba bora ni yule ambaye anasifia hadharani, Lakini pia anakemea sirini. Huyo ndiyo baba bora. Sasa huwezi ukasema wewe ni mzalendo na ukaenda nje ukaanza kuisema vibaya nchi yako, ukaanza kuinanga, unamnanga. Huko ni kulizalilisha taifa lako. Naweza nikasema yes, ni kulizalilisha taifa lako. Unapokuwa nchi yoyote, wewe means you are a ambassador of your country. So ni lazima uongee vitu ambavyo viko pointi. Hata kama nchi yako ingekuwa ina makosa kiasi gani, ina madhaifu kiasi gani, unapokuwa kwenye nchi fulani, wewe ni ambassador, unatakiwa uongelee mema ya nchi yako na hutakiwi kuichafua nchi yako. Sasa machafuko haya naweza nikasema yanaweza yakawa yalisababishwa na wanaharakati njaa. Unajua njaa ni mbaya sana. Njaa ni mbaya sana. Adui yako yoyote unaweza ukamwombea njaa. Njaa ni mbaya sana. Njaa inaweza ikamfanya mtu akauza nchi yake. Njaa inaweza ikasababisha mtu akaisema vibaya taifa lake. Njaa inaweza ikasababisha akamsema rais wake vibaya. Kwa njaa, kuna wanaharakati, yaani Tanzania wanasiasa wapo, lakini mara nyingi wanasiasa hawa mimi naweza nikasema ni wanasiasa njaa ndumila kuwili, ambao wao wanaongea leo maneno bila kutafakari kwamba kesho itakuwaje. Unaweza ukakuta mtu labda analisema vibaya taifa lake kwa sababu tu amepewa shilingi kadhaa au kiasi kadhaa cha fedha, na hivyo anaamua yeye binafsi.